Kwanza.
Namba D 7397 Detective Tete Sajid Ramadhani.
Namba D 73 97.
97. Ndio.
Detective nani?
Tete Sajid Ramadhani.
Ramadhani.
Ofisi ya RCO.
Tuendelee.
Mimi na tuseme ni swali au kuna uvumi au ni wazo yaliyotolewa kipindi cha nyuma kulipotokea mauaji Stakishari. Kuna afande mmoja mwenye cheo kikubwa sana alisema kwamba kuanzia sasa ulinzi shirikishi hasa wale wenzetu uwe umekoma. Je, na leo mmeendelea kutufundisha mambo haya, ni kweli imekoma jumla au tu baada ya siku ile ya tukio la Stakishari?
Haya, anayefuatia wa pili.
Naitwa namba G 1168 PCM.
Endelea.
Afande, nilikuwa na mambo mawili. La kwanza ni swali, afu la pili naomba iwe ni mapendekezo. Swali ni kwamba kuna uundwaji wa kamisheni nyingi ndani ya jeshi la polisi. Nikiona kwamba hata kamisheni ya polisi jamii wakati huo, sasa hivi tu tulikuwa na kamisheni chache, kuna uhaba wa fedha. Sasa sijajua jeshi la polisi limejipangaje kuziendesha hizi kamisheni zote, na hivi sasa hivi tulipo wachache jeshi la polisi. Sasa hivi tukitoa kwamba sasa hivi tuweke kamisheni hii ya jeshi ya polisi jamii iwe inajitegemea, tusiwe ndani yetu sisi. Hii nguvu kazi inakuwa inatoka wapi? Wakati sasa tunajikuta bado sisi ni wachache na baadhi ya sehemu zinalegalega. Mapendekezo kwenye namna ya matumizi ya hawa tunaita smart partners, hawa wadau, na katika wakati anawasilisha mada katika muono mbele anatuhamasisha tutumie wadau, tusisubiri bajeti kwamba tunashindwa kuendesha shughuli zetu za polisi jamii, bajeti ni ndogo, basi tusisubiri hilo, tutumie wadau. Afande, kuna mtu mmoja ningependa nimnukuu, anaitwa Bwana George. Yeye alikuwa anazungumzia mambo ya kutengeneza relationship. Alizungumzia kitu kinaitwa cost and reward. Cost and reward. Anapozungumzia jambo hili alisema mtu ili utengeneze mahusiano lazima cost iendane na reward. Namna gani yule mtu anayegharimia kukuwezesha wewe, yeye anapata kitu gani? Kwa nitaka niongelee hicho kwamba ni vizuri sasa kama ushauri jeshi la polisi lenyewe ikawa kwanza linajiweza lenyewe kuendesha shughuli hasa hizi za kutoa elimu na hasa ya polisi jamii yenyewe, kabla ya tusiwategemee sana wadau, kwa sababu hawa wadau wakati mwingine wanategemea na wenyewe wapate reward kutoka kwetu, kwamba kituwezesha na yeye tukimpata sehemu nyingine ametenda labda uhalifu fulani, anataka tumpe reward, yani tusifuate zile taratibu za kisheria zingine pengine, ili tuwe kama tumemreward na yeye pale anapokuwa amekosea. Ni hivyo tu hapa.
Wa tatu.
Namba G5171 Detective Constable Daudi.
Leta taarifa.
G5171 Detective Constable Daudi kutoka ofisi ya CCID Lindi. Nilikuwa na maswali mawili, lakini moja ndio hili ambalo mwenzangu ameligusia. Kwa upande wangu lilikuwa linalala sana kwenye upande wa malalamiko kwamba wadau wanaweza wakaleta malalamiko ndani ya jeshi la polisi, lakini kwa sababu ameligusia ngoja.
Iendelee kwa maana approach is different. Hata watu watakapowajibu tajibu wa presenter wawili sasa.
Okay.
Maana utakuwa umefocus kwa yule mtu wa malalamiko.
Nashukuru sana. Sawa sawa. Kwa kuwa wadau wa jeshi la polisi wako wa ndani na wa nje, nizungumzie zaidi hawa wa nje. Wadau hawa wa nje ni Inawezekana ni makampuni alafu wengine ni wadau mmoja mmoja wale. Nizungumzie sana hao kwa mtu mmoja mmoja. Inatokea wakati mwingine mtu huyu kwa kuwa naye ni binadamu anaweza akatenda uhalifu. Uhalifu ule akatakiwa arestiwe, kwa maana akamatwe, afikishwe katika vyombo vya sheria, ambapo polisi hao hao wanaoenda kumkamata ndo ambao yuko karibu nao, ndio mdau wao. Unamkamata unamleta pale, aidha alilolitenda ni swala ambalo liko ki public interest zaidi, kwa maana jamii imemuona na huwa wadau wale jamii nao inawatambua. Sasa je, hamuoni kwamba mtu yule anapofikishwa kituo cha polisi and then anarudi anaonekana katika jamii ile, malalamiko yanaweza yakatoka kwenye jamii kulilaumu jeshi la polisi? Lakini kwa ushauri, hamuoni kwamba kuna umuhimu wa jeshi la polisi kushauriwa kuongeza bajeti ya jeshi ili kusudi jeshi liweze kujitegemea lenyewe likitoa wadau hao? Swali langu la pili, kuna picha hapa mbalimbali tumezionyeshwa. Mimi nashukuru sana. Upande mwingine maendeleo yanaweza yakaleta athari nyingi, alafu na mafanikio nayo yakawa mengi kwenye upande wa teknolojia. Lakini swali langu kwenye picha hizo, kuna picha moja ya maadui walionyeshwa hapo. Yaani kwa mara ya kwanza kuona sikufikiri kwamba hivi yule anaweza akawa ni adui au ni askari, lakini afande ulivyoeleza kwamba hawa ni adui, ina maana mtu anajifunza kwa ajili ya kwenda kutenda jambo fulani la uhalifu. Hamuoni kwamba kuna umuhimu wa kuboresha, tuseme kuboresha utayari wa mafunzo wa askari wetu ili kusudi tuendane kuwazidi mafunzo wanaojifunza hawa maadui, kwa sababu inavyoonekana yule adui unavyoangalia tu, mimi toka nimepitia mafunzo 2010 mimi ndo nimeenda depo, sijawahi kujifunza mbinu ya namna ile. Nimeenda judo CCP pale, nilichojifunza pale sijakiona. Ukienda kwenye utayari tukajifunza utayari tunaojifunza hapo sijauona adui ambao anajifunza, lakini adui ambao anaojifunza utayari wake ule ambao anajifunza anaonekana uko serious zaidi utayari ule zaidi hata ya kushinda utayari ambao askari anajifunza. Maoni yangu, naamini kwamba wapo watu ambao ni askari wenzetu ambao wako ndani humu humu ya jeshi la polisi ambao mbinu hizo za tuseme kama self defense, mbinu hizo wanazo sana askari hao. Hamuoni kwamba kuna umuhimu kama jeshi watu hao kusambazwa katika mikoa mbalimbali ili kuanzisha mafunzo hayo kwa ajili ya kuboresha mafunzo ya namna hiyo? Afande, hilo ndo swali langu la mwisho.
Na nafikiri tulikuwa na watu watatu tu, labda kuna mwingine anayetaka kuongeza jambo. Hamna? Ama yupo huyo. Na wewe uko nyuma? Hakuna mtu mwingine huko? Yaani tukifunga ndo tumefunga hivi. Na basi karibu. Yule na wa mwisho yule kule.
Afande,
Kelele basi tusikilizane.
namba F1000 Detective Sergeant Ombeni kutoka ofisi ya Kadarasio. Afande, mimi naomba nizungumzie kidogo kuhusu maslahi ya polisi kwa ujumla. Imekuwa afande ni mazoea yetu sisi ambao tumekaa kidogo miaka mingi, mimi na mwaka wa 16 jeshini sasa. Huu unaokuja ni uchaguzi wangu wa 4 na usimamia. Imekuwa ni mazoea yetu, tunakuwa na madeni mengi tunadai jeshi letu la polisi, lakini wakati wa uchaguzi mara nyingi napofikia kipindi cha uchaguzi huwa tunakuwa na matumaini, sababu huwa wanakuwa na mazoea ya kutulipa madai yetu. Na hata matumaini yetu mwaka huu tulikuwa na matumaini sana kwamba kabla ya uchaguzi basi madeni yetu tunayodai ambayo ni mengi tutalipwa, kama sio yote basi hata kwa kupunguzwa. Na tulipata matumaini zaidi ya fande Baada ya kuletewa listi ya watu wanaodai na wakaambiwa kwamba madeni yetu ya 2011 na 2012 yamehakikiwa na tutalipwa muda wote. Na uzuri tukasikia baadhi ya mikoa tayari wamelipwa, lakini afande, mpaka hivi tunavyoongea Lindi sisi bado hatujalipwa. Kwa sababu afande mmekuja na mnamwakilisha afande wetu wa IGP, mimi naomba mtusaidie, tutalipwa lini afande hayo madeni ambayo tunadai na yalishahakikiwa? Asante afande.
Huko mwisho kabisa mwenye shati jekundu.